Karibu kwenye The Amazing History.
Karibu kwenye The Amazing
Hapa tunakupa historia, elimu pamoja na burudani.
na burudani
Tunakupeleka popote duniani
pote duniani
na kukukumbusha mambo mengi ya zamani.
na kukukumbusha mambo mengi ya zamani, ya zamani, ya zamani.
The Amazing History, elimu, historia na burudani.
The Amazing History, elimu, historia na burudani.
Hapa hapa Afya Comedy TV.
Katika maisha ya binadamu mapenzi ni kitu muhimu sana sana sana, na ndio kitu ambacho kinaleta furaha na amani ukiachana na kuwa na pesa. Sasa tukizungumzia mapenzi tunaweza tukashirikisha maana kamili ya mkataba. Mkataba ni makubaliano baina ya watu wawili. Watu hao wanakuwa na lengo moja la kufanikisha jambo fulani, na hata inawezekana ikawa ni milele na milele. Sasa nyuma yangu ni makufuli. Haya makufuli haya hayapo hapa kwa ajili ya ulinzi, ila yapo hapa ikiwa ni mkataba au makubaliano, au kwa lugha nyingine niseme ni yamini ambayo waliingia watu wawili wanaopendana, wamekuja kufunga hilo kufuli hapa, ikiwa ni ishara kwamba mapenzi hayo yatakuwa yanadumu moja kwa moja na yanadumu daima. Jiunge nami kuanzia mwanzo wa makala hii fupi nikielezea nadhiri ambazo zimefungwa na watu tofauti tofauti kwa njia ya kuweka kufuli katika daraja hili. Nikikuletea simulizi hii fupi kutoka hapa mjini Cologne katika daraja hili pembezoni mwa mto Rhine. Ni mimi Hamisi Kitenge na nyuma ya kamera ni Joseph Mkandawile. Tuwe pamoja uweze kufahamu na uweze kustaajabika pia na utaratibu wa wenzetu waliopendana kwa dhati kwa kuja kufunga kufuli kama nadhiri ya wao kuto kuachana, na baada ya hapo wanatupa funguo kwenye mto huu mrefu.
Penye upendo wa dhati siku zote pana tamaa ya upendo wa milele na hitaji la kuionyesha kwa ishara ina mila isiyovunjika kwa watu wengi. Ingawa Kiafrika zaidi watu wengi huamini kuonesha upendo wa dhati ni mpaka kumnunulia mwanamke simu ya macho matatu au kumpa hela ya birthday. Lakini kwa huku Ulaya mambo ni tofauti sana. Wapenzi Ujerumani kote na Ulaya huonyesha na kuimarisha upendo wao hasa kwa kufuli zinazodumu, kung'ara na zinazoonekana sana. Tangu mwaka 2008 maelfu ya kufuli yamekuwa yakimeta kwenye daraja la Hohenzollern huko Cologne, kwenye kijikuta cha nondo kilichojaa viapo vya upendo. Mbali na kuweka kufuli, bali wapenzi hutembea kuvuka daraja hadi upande wa Deutz wa mto, haswa siku za jua, sio tu kwa sababu ya kufuli za upendo, lakini pia kwa sababu ya mandhari nzuri katikati ya mji na pembezoni mwa mto Rhine. Kumekuwa na maswali mengi yanayoulizwa mara kwa mara hapa mjini Cologne, ni kufuli ngapi za upendo tayari zimening'inizwa kwenye daraja la Hohenzollern? Wakati makadirio ya mwaka 2011 ripoti zinasema yalikuwa karibu takriban makufuli 40,000. Hivyo mpaka sasa kiasi cha makufuli hayo ni mengi kuzidi idadi hiyo. Kwa mtindo wa msongamano wa kufuli hizo kwa kila mita, mwanafizikia aliyehesabu mwaka 2015 kwa idadi hiyo ilikuwa kati ya kufuli 50,000 mpaka 200,000, ikitofautiana na ukubwa kutoka kwenye makadirio yaliyofanywa miaka michache nyuma. Ingawa uzito wa kufuli kama tani 45 haikuleta wasiwasi wowote wa usalama wa daraja hilo kwa wakati huo. Hata kama hutaki na huhamasiki na mapenzi ya wenzako ya makufuli, basi ya kupasa kuyaangalia, kwa sababu nyuma ya kila kufuli kuna hadithi baina ya watu wawili walioazimia kuweka ahadi au ishara ya upendo, urafiki, shukurani, ushirika au hata kumbukumbu ya wakati mzuri. Kwa mantiki hiyo basi, sio kila kufuli iliunganishwa na wanandoa kwa upendo.
Unapotembea nyuma ya kufuli, utaona kwamba wanaweza pia kuweka ishara hiyo hiyo juu ya urafiki wa kudumu, upendo wa mtoto au kumbukumbu ya wakati maalum. Na katika kufuli hizi kuna kufuli zenye maneno mafupi au alama zingine zinazotafsiri upendo. Baada ya kufunga kufuli la mapenzi, ikiwa ni kama ishara ya kudumu kwa mahusiano yenu, baada ya hapo itabidi utupe ufunguo kwenye daraja la Hohenzollern na kudondokea kwenye maji ya mto Rhine ili kufanya ahadi yako isivunjike. Inaaminika kuwa desturi ya kufunga kufuli ilianzia nchini Italia na kutoka huko ikaenea kwenye nchi zingine zilizo pembezoni mwake. Kufuli hizi huning'inizwa juu ya daraja, na kulingana kuwa kufuli hizo ni za chuma, basi uzito wake huelemea daraja hizo, na ndiyo sababu utaratibu huu umepigwa marufuku katika baadhi ya nchi ili kulinda uimara wa madaraja hayo. Mnamo mwaka 2014, kingamo za daraja la Pont des Arts huko mjini Paris zilianguka chini kutokana na uzito wa kufuli, na ndipo serikali iliweka katazo kuamuru mtu yoyote atakayening'iniza kufuli, mfano kwenye daraja la Rialto huko Venice, anaweza kutozwa hadi euro 3,000 kama faini dhidi ya kosa hilo. Huko Cologne unaweza kufikisha upendo wako kwa njia ya kufuli, kwa sababu Deutsche Bahn kwa sasa haizingatii kufuli za mapenzi kuwa ni hatari kwa nguzo la daraja hilo. Lakini mnamo mwaka 2015 taarifa ilitoka kuwa kufuli zote za mapenzi kwenye daraja la Hohenzollern zitalazimika kuondolewa katika miaka michache ijayo ili kulinda umadhubuti wa daraja hilo. Lakini la hasha, amri hiyo haipo kwenye mkazo. Unachohitajika kufanya kwa sasa ni kupata mahali sahihi na kuweka kufuli lako kama nadhiri ya upendo wenu. Je, msikilizaji wangu na mtazamaji, ni kuulize swali. Na wewe upo tayari kusafiri kujumuika na mamia ya walioweka kufuli hizi tu ili kudhihirisha upendo wako kwa unayempenda? Hehe, hapa kuna somo kubwa sana.